Naam, taarifa kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba Israeli pamoja na Hezbollah wameshambuliana vikali katika maeneo muhimu. Jeshi la Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah wameendelea kushambuliana katika maeneo ya kimkakati wakati vita baina yao vikiingia mwezi mmoja sasa. Maeneo ambayo yameshambuliwa ni pamoja na sehemu za kuhifadhi na kutengenezea silaha. Wanasema katika taarifa yake ya jeshi la Israeli limesema kwamba limefanya mashambulizi ya anga usiku kucha katika maeneo ambayo yanadaiwa ni muhimu kwa wanamgambo wa Hezbollah, vikiwemo vituo kadhaa vya kuhifadhi na kutengenezea silaha katika maeneo ya Denheila. Vyombo vya habari nchini Lebanoni vimeripoti kwamba takriban majengo 6 yameshambuliwa na kuharibu kabisa vibaya katika mashambulizi hayo ya anga. Kwa mara nyingine tena, Israeli imerejea madai yake kwamba majengo ya raia ambayo yameshambuliwa yalitumiwa na wanamgambo wa Hezbollah katika kuhifadhi silaha. Anasema tuhuma zile zile ambazo zimekuwa wakizitumia katika vita vyake katika ukanda wa Gaza. Pia katika upande wake Hezbollah wamesema kwamba imefanya mashambulizi ya kujibu mapigo ya adui katika mashambulizi hayo. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani limevurumisha makombora pamoja na roketi na kulenga kambi ya kijeshi kaskazini mwa mji wa Haifa, ikiwa ni mara ya pili ndani ya saa 24 kulengwa kwa kambi hiyo. Makombora ya Hezbollah yameshambulia pia kambi ya kutengeneza silaha na kusababisha hali katika eneo hilo kuwa tete zaidi kiusalama kwa raia. Kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi ya Israeli katika maeneo ya kusini mwa mji mkuu wa Beiruti, jeshi la Lebanoni limesema kwamba wanajeshi wake watatu wameuawa wakati walipokuwa katika operesheni ya kuokoa raia majeruhi wengine. Aidha, shirika la habari la Lebanoni limeripoti kwamba watu kadhaa wameuawa pia, huku wahudumu wa afya wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi hayo. Kulingana na mamlaka nchini Lebanoni, wanasema zaidi ya watu takriban 2500 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israeli, huku zaidi ya watu milioni 1 wakiyakimbia makazi yao tangu mwezi Septemba mwaka huu. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amemwambia mwenzake wa Israeli siku ya jana Jumatano kwamba Washington DC ina wasiwasi kuhusu mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Lebanoni, huku akiitaka Israeli kuchukua na kuhakikisha usalama wa jeshi la Lebanoni pamoja na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni. Katika juhudi za kimataifa kuhakikisha misaada ya kiutu kwa Lebanoni, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi yake itachangia kiasi cha euro milioni 100 kuelekea katika lengo la kufikisha kiasi cha euro milioni 500 ili kuwasaidia watu ambao wanakimbia mapigano maeneo ya Lebanoni. Macron amesema hayo katika mkutano wa kimataifa kuhusu Lebanoni ambao unalenga kuchangisha fedha kwa ajili ya misaada na kusisitiza kwamba lazima vita kati ya kundi la Hezbollah pamoja na Israeli vikomeshwe mara moja. Ufumbuzi lazima upatikane haraka kwa sababu ni lazima kwa gharama yoyote ile tuzuie kuhama kwa watu kutoka katika kusini mwa Beiruti pamoja na maeneo mengine ya Lebanoni. Katika mkutano huo, Ujerumani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Anneli ameahidi kuchangia kiasi cha euro milioni 96 kwa ajili ya msaada wa kiutu pale Lebanoni. Ama katika hatua nyingine, anakuambia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili Katari kwa ajili ya mazungumzo pamoja na mpatanishi mkuu wa vita vya Gaza katika wakati ambapo akitafuta usitishwaji wa mapigano baada ya Israeli kumuua kiongozi wa Hamasi Yahya Sinwar. Blinken amekutana na wapatanishi hao baada ya kukutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem, kisha anakutana na viongozi wa Katari akiwemo mfalme Sheikh Tamim bin Hamadi pamoja na waziri mkuu Mohammed bin Abdulrahman katika mji mkuu wa nchi hiyo. Tutoke Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja tukaangalia mzozo ambao unaendelea kati ya Korea Kaskazini na Kusini. Tunaambiwa Korea Kusini, Poland zimelaani kabisa Kaskazini kupeleka askari pale nchini Urusi. Rais wa Korea Kusini pamoja na mwenzake wa Poland wamelaani hatua ya Korea Kaskazini kupeleka wanajeshi nchini Urusi kwa ajili ya kushiriki katika vita dhidi ya Ukraine.
Viongozi hao wamesema hatua hiyo ni tishio kwa usalama wa dunia na kwamba ni ukiukaji wa moja kwa moja kabisa wa maazimio katika Baraza la Usalama la umoja huo. Rais wa Korea Kusini amesema nchi yake itachukua hatua na imeweka wazi kabisa kwamba Jamhuri ya Korea Kusini haitaruhusu hiko kifanyike na itachukua hatua ambazo zinastahili kabisa pamoja na jumuiya za kimataifa dhidi ya ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi pamoja na Korea Kaskazini. Wabunge wa Korea Kusini wamesema baada ya kupata taarifa kutoka katika shirika la kijasusi la nchi hiyo kwamba Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi takriban 3,000 nchini Urusi. Marekani pia imesema ina ushahidi na ambao unaonesha kabisa Korea Kaskazini imetuma idadi hiyo ya wanajeshi. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa katika taarifa ambayo imetufikia muda huu kwamba matokeo ya uchaguzi nchini Msumbiji kutangazwa na tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi nchini Msumbiji inatarajiwa wakati wowote kuanzia sasa kuchapisha matokeo ya uchaguzi wa urais pamoja na bunge ambao umefanyika tarehe 9 mwezi huu. Hofu imetanda baada ya upinzani kuitisha maandamano kwa siku 25. Siku ya jana Rais Filipe Nyusi alionya kwamba miito ambayo imetolewa kwa kufanyika maandamano ya kuzusha vurugu huenda ikatazamwa kama ni kitendo cha uhalifu. Hali ya wasiwasi imeongezeka nchini humo kabla ya matokeo ya uchaguzi kuchapishwa ambayo yanatarajiwa kutangaza ushindi wa chama hicho ambacho kinatawala cha Frelimo. Rais Nyusi amewaambia waandishi wa habari kwamba hatua za kuchochea umma kufanya maandamano, kuupotosha ulimwengu na kutengeneza mazingira ya vurugu ni suala ambalo litakaloangaliwa kama ni uhalifu. Maelfu ya watu walikusanyika siku ya jana Jumatano nje ya mji mkuu wa Maputo katika mazishi ya wakili wa mgombea wa urais Edvon Diaz ambaye aliuawa pamoja na mshirika mwingine wa upinzani huko Guambe. Mgombea wa upinzani Venancio Mondlane ambaye amedai wakili wake aliuawa kwa kupigwa risasi mara 25 na vikosi vya usalama amesema kwamba ataanzisha siku 25 za harakati nchini humo kupinga mauaji hayo. Mpenzi mtazamaji, pia tunaambiwa ndege zisizokuwa na rubani takriban 40 kati ya 50 za Urusi zimedunguliwa na Ukraini, jeshi la anga la Ukraini limeripoti. Wanajeshi wa Urusi wameshambulia Ukraini kwa kutumia ndege zisizo na rubani 50 usiku wa kuamkia leo hii Alhamisi. Wanajeshi wa Urusi wameshambulia Ukraini kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani takriban 50 usiku wa kuamkia leo hii na wamefanikiwa kudungua droni 40 kati yake, kulingana na ripoti ya jeshi la anga la Ukraini. Wanasema Ukraini imesema mikoa ya Odessa, Nivolasti, Domodavlist, Navlisi, Vinovposti pamoja na Kodis na Kivu ndiyo ambayo ililengwa katika mashambulizi hayo. Makombora mawili zaidi ya anga ambayo yameongozwa yalirushwa ndani ya Ukraini lakini hayakuweza kufika katika maeneo ambayo yamelenga, vikosi vya jeshi la Ukraini vimesema katika taarifa hiyo.